Na hii ni Imara F1. Kama mnavyoona napendeza, ina siku 23 mpaka sasa kutoka kusia kwenye kitalu mpaka leo ina siku 23, na kama mnavyoona imefungwa kamba. Hii ni ishara ya kusaidia mmea huu ukae kwenye position ili kuto kuyumbishwa na upepo. Lengo ni kuwa stable, kuto kuangusha maua. Kwa hiyo tunategemea kutoka kuhamisha mpaka kwenda kuvuna ichukue siku 60 tu, na hii inatupa uhakika kwa sababu leo ni siku ya 23. Unaona nyanya imekuwa na maua mengi, maua yako mengi na baadhi nyingine imeanza matunda. Kwa hiyo ni ishara ya kwamba tayari siku ya 60 ikifika, nyanya hii inakuwa kwenye mfumo wa kuanza kuchuma. Kwa hiyo unaweza kuona tayari kufunga kamba kama imekwisha kufungwa na maua yameanza kuwa mengi. Kama unavyoona maua yako mengi, maua yako mengi imezaa. Na hii ni mbegu za kisasa, inazaa sana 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 sana. Kwa hiyo wakulima, changamkeni fursa hizi. Kama unavyoona, yani mbegu inazaa sio kidogo, mbegu inazaa sio kidogo, sio kidogo. Maua yako mengi, cheki hapa. Maua yako mengi sana, maua yako mengi sana. Kwa hiyo unaweza kujua tayari kulima mbegu za kitaalamu inakupelekea wewe kuweza kuvuna mavuno mengi. Na wakulima wengi wamekuwa wakijidanganya kwamba kupanda mbegu za kawaida ndio kufanikiwa. Hapana. Mbegu za kisasa tunasema ni hybrid seed, mbegu ambazo zinazaa sana na zinakupa matokeo makubwa na matokeo chanya. Itakusaidia kusomesha watoto wako, kujenga, kuendesha biashara na kufanya vitu vingine extra kabisa. Kwa karibu uweze kuungana na sisi tukupe elimu, na kukumbuke hii ni Maco TV. Endelea kusubscribe, endelea kushare, comment na kulike. Waalike na wengine waangalie, wajifunze, wapate elimu bora, ili ujue kwamba nyanya haina complication nyingi zaidi sana. Waone wataalamu waweze kukupa elimu, na zaidi sana utapata matokeo makubwa sana. Kumbuka hii ni Maco TV.